Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Diva the Boss pamoja na Karima Story. Hawa watu wanaonekana kusapotiana sana kutokana na huu ujumbe ambao mwanzilishi ni Diva. Unajua sasa hivi bwana, kidogo kuna ushindani wa maneno ambayo kila mmoja nadhani anayatambua.
Kabisa.
Utimtimu umekuwa ni mkubwa sana.
Ya sana kuna yani mpaka mtu anaonekana kabisa huyu hapa ameshalalia sehemu fulani, huyu hapa yuko sehemu fulani, huyu anamsapoti fulani. Timu zimeshakuwa nyingi sana sasa hivi.
Timu zimeshakuwa nyingi sana.
Sana.
Kuna timu Alikiba, kuna timu Harmonize, kuna timu Konde Boy, kuna timu sijui ndo Harmonize eh?
Konde Boy huyo huyo.
Ndo kuna timu ya Diamond, kuna timu sijui nani, unajua, lakini timu ambazo zinaongoza zaidi ni hizi tatu. Kwa hiyo manake sasa kila kukicha kuna maneno zaidi na zaidi yanazidi kujitokeza.
Yeah, kweli.
Juzi kati hapa Bosi Mendes, Salama K aliweza kuzungumza kwamba ZUCHU bwana, show yake moja ni milioni 10, au sio?
Yeah. Okay. Milioni 20 sijui.
Milioni 20 eh?
Ya milioni 20. Ile ambayo alikuwa live.
Eh.
Ya alikuwa anasema kwamba si kumpata ZUCHU bila milioni 20 aweza akaperform.
Milioni 20, milioni 10, kwa ni milioni 10 kama kitu kama 10 20.
Kama vile 20. Kama sio 20, kama vile 20 nakumbuka.
Okay.
Na kwamba kumpata ZUCHU ni kuanzia milioni 20.
Sasa Sasa ukiachana na hivyo, manake ni kwamba hao walitaja bei yao kwamba kumpata ZUCHU inagharimu shingapi.
Yeah.
Sasa wakasema huku upande wa pili kwa Konde Boy, unajua tena wana IBRAH kwa Konde wenyewe bwana wakaja na neno kuhusiana na gharama ya kumpata IBRAH.
Yeah. Yeah, wana kijana wao. Okay.
Unapokuwa na show maybe mkoani huko, unapokuwa na show nje ya nchi, unapokuwa na show ndani ya nchi, unapokuwa na show wapi, so kumpata IBRAH inagharimu shingapi?
Okay.
Kwa sababu soja tena msanii ili aonekane kwamba huyu msanii ni classic, huyu msanii ana thamani, huyu msanii ana kitu fulani ambacho yani hawezi kupatikana ovyo ovyo, ikishajulikana bei yake kwamba gharama ya kupiga show kwake ni shingapi.
Okay. Yep. Yeah, okay. Bei yake ni shilingi ngapi?
Diamond kipindi cha nyuma alikuwa anapigia milioni 10, au sio?
Yeah, kwa sababu alianza kabisa 10, kumpata Diamond bila M10 hapigi show.
Ambako sasa hivi anasema anapiga mpaka kwa milioni 100 nje ya nchi huko.
Na sasa hivi nje ya nchi ya
Kwa hiyo maana yake show zinaenda zinaongezeka thamani.
zinaongezeka kulingana na thamani ya msanii ana jina gani.
Sasa upande wa pili bwana Diva the Boss ameweza kumposti IBRAH akiwa yeye pamoja na mabodyguard wake watatu. IBRAH sasa hivi ana mabodyguard kama ZUCHU bwana.
Sasa hivi unajua hawa anachokifanya Harmonize ni ametoka na baadhi ya ubunifu walikuwa wanatumia Wasafi.
Okay.
Kwamba Wasafi, ukiangalia Wasafi wengi waga wana mabodyguard.
Unakubali?
Ya, yani anambrandi, yani anambrandi msanii wake kama alivyokuwa na Lava Lava.
Mtu ambaye hana bodyguard pale
Au okay.
Lava Lava nao wapambe. Mtu ambaye hana ni Queen Darleen.
Queen Darleen. Okay, yeye anajiamini sana, unajua anapiga ngumi. Anaweza kuwa anajiamini sana. No, kwa Harmonize kuna mbinu nyingi azitoka toka nazo kule. Siku moja nishawahi kumsikia Diamond alikuwa Sumbawanga ana kwenye show yake ya Wasafi Festival. Anasema kwamba sio kwamba mimi napokuwa nazunguka hivi na mabodyguard nashuka na mabodyguard hivi, hata nashuka na mabodyguard 40 mara 10 na kitu, msikii labda mimi eti na yani labda eti na hela nyingi sana au unafanya nini? Hapana. Yaani nataka tu mimi niendelee kuongelewa, watu waendelee kunifuatilia.
Okay.
Mbona Diamond na mabodyguard wengi huwa na nini cha special sana? Unaona?
Okay.
Anaweza kwamba naweza nikashuka na mabodyguard hapo 30 mpaka mkashangaa. Alafu wote wamevaa sare. Wote ni gari nzima imefunikwa na bodyguard. Yaani maana yake mimi natoa hivi juu hivi. Mnaanza kushangaa, Diamond mabodyguard wote hao. Yaani ulinzi zaidi ya mheshimiwa. Mimi nafanya vile thamani kwenye kazi yako, unaona.
Unaongeza thamani kwenye kazi yako.
Kwa na Harmonize hiki kitu naona alikifikiria akasema na mimi nafanya jinsi vijana wangu. Na mimi napita mle mle nikupita na hizo mbinu hizo kutoka nazo kule Wasafi. Acha nizitumie na huku huku, mwendelezo ni ule ule, umeona?
Sasa Diva the Boss akaja akasema kwamba inasemekana IBRAH ili upige naye show lazima uwe na milioni 100 kima cha uchumi wa kati.
Kwa mambo ni mazito eh?
Diva the Boss ni kweli.
Yaani hapo ndo hapo unashtuka yani.
Anasema kwamba licha ya kuwa branded ana mabodyguard kama hao, very expensive bodyguards. Again, inasemekana licha kuwa ni msanii mdogo kiumri, ana malengo ya Didi kimaisha kuwa mjasiriamali mkubwa duniani kupitia sanaa yake. Nitachelewa kwamba nitachelewa inazidi kuwa kukata mbuga tu East Africa. Ana ngoma yake mpya ambayo inaitwa Nitachelewa, sio?
Okay, ana ngoma yake nitachelewa. Okay.
Nitachelewa kumpewa nani? Anasema kwamba inazidi kukata mbuga East Africa, iko inashika mabinti wakali Dream so hard. He is a full package.
Yuko full.
Sasa Karima Story akaja akasema kwamba si ndo kiasi cha Diamond hiki kwa show moja, ka Makonde atamuua bosi wake kwa pressure.
Da. Sasa hapo unajua kwanza mimi nimeshtuka kwa sababu hicho kiasi cha pesa ni pesa nyingi sana. Milioni 100 kumpata IBRAH. Manake kupata show IBRAH kwa kibongobongo humu labda kama ni nje. Lakini kama ni kibongobongo humu IBRAH hajawa na jina la labda yani kwenda aende mikoani labda aende hata Muleba kule ambako wanapiga mashow Milioni 100 kweli IBRAH tena kuja IBRAH anayetaka anayedhamini yule atoe milioni 100 Konde Gang awape hela ile milioni 100 afu ende ni IBRAH pekee kama IBRAH labda kama ni wote yani wale wasanii wote wa pale Wale yani wote wakina HARMONIZE, Country Boy labda wote yani waende wote.
Unajua upata wapi milioni 100? Hakiwezi kutokea. Hata hiyo bado hamna tofauti na nje ya nchi, labda nje ya nchi huko, unajua nje hapa Tanzania hamna, kwa sababu Mtanzania kiingilio cha chini, yani ukiweka 10,000 10,000 unapata kwanza watu wa kawaida sana.
Okay, Tanzania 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 tu hapa sidhani, yani hapo sidhani Yeah. Sasa una asimu inaisha kuwa kama vile kiingilio cha watu wengi cha wasanii wakubwa, yani kama kina HARMONIZE wakina Alikiba.
Cha kwanza, lakini watu hawatafurika kujaza milioni 100,
Milioni 100 kwa sababu
maanake watu buku.
Buku watu 1,000 ile wanafika ndo hela hiyo, ndo watu wa kwanza hao. Je, sasa yule faida yake anataka naye, kwa sababu kama katoka hapa milioni 100 naye anataka apate faida hata milioni 30, bado hujatengeneza jukwaa, hujafanya vitu kama vile, maana gharama ni kubwa sana.
Yeah.
Sasa kina Diva kweli, kusema kweli, IBRAH tu IBRAH kweli asimame milioni 100 kweli, Inawezekana au isiwezekane kweli.
Inawezekana au haiwezekani, au sio? Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba aliandika Diva the Boss anautindia wa ubongo.
Okay, wanamwandama. Watu wamekataa, watu wamebisha, wasema haiwezekani.
Kuna sasa kwamba amechanganyikiwa haswa. Kuna sasa kwamba yani anasema kwamba tukikijumlisha na wewe uliokuja kukomenti. Kuna sasa kwamba milioni 100 za Zimbabwe au
Sio za Tanzania.
unajua Zimbabwe kidogo
Hela ipo chini sana kulinganisha na unaenda yani, ukienda kama unataka kununua mzigo hata wa laki unabeba majaba mabegi manini, ukishuka hapo unamwaga mahela, wanasema wachanganyikiwa.
nasikia ukienda kwa mia unaenda na toroli.
Kule hela yao kidogo ipo chini.
Kuna sasa kwamba toka nijitambue leo ndo naona mwanahabari mbovu kuwahi kutokea Tanzania ni huyu aliyeandika Diva the Boss, yaani hajielewi kabisa. Sasa habari gani hiyo ambayo kwa mtu mwenye akili timamu anaona kabisa hiyo ni siyo habari bali ni utoporo.
Watu hawajamkubali kabisa, wameikataa.
Huyu anasema kwamba kwani huyu ni mwanahabari au ni mbea?
Ah, mambo mazito.
Anasema kwamba cha ajabu milioni 500 bosi. Anasema kwamba cha ajabu milioni 500 bosi wa IBRAH alishindwa kulipa.
Alafu msanii wake ndo
Anapiga chuo moja milioni 100.
milioni 100 kijana kama yule kidogo, hata kina Nkota labda hata ningesema hata Country Boy yeye ana jina siku nyingi sana, Na yeye hata milioni 100 tu haiwezekani.
Hata milioni 100 hawezi.
Yani labda milioni wameenda sana pale pale, wasanii wale bado ni wadogo sana, kina Chida kina nini, labda milioni 20 yaani wameenda sana. Mimi sasa kwa upande wangu milioni 20, milioni 15 wakina IBRAH wanapiga, lakini milioni 100 mziki watu watahamia kwenye mziki sasa wengi.
Hatari hiyo.
Milioni 100 maana akizunguka kwa mwaka mzima aweza kusema milioni 700. Kwa pesa nyingi.
E bwana, ndo hivyo, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.